Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya wabunge machachari kabisa kutokea Chama cha Mapinduzi CCM, akitajwa jina lake lazima mtu atake kufuatilia anasema kitu gani. Ni pamoja na Nape Moses Nnauye. Huyu ni mbunge wa Mtama, anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Amewahi kushikilia nafasi kadhaa ndani ya chama hicho cha Mapinduzi, ikiwemo nafasi ambayo anashikilia Humphrey Polepole sasa hivi ya katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho, lakini vile vile amewahi kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo kabla ya kuondolewa katika nafasi hiyo. Na story ambayo ilikuwa ina trend ya kwake majuzi tu ni kuhusu sauti zile zilizovuja, licha ya kuwa tayari ameshamuomba Mheshimiwa Rais msamaha na amani imetawala dhidi yake na Rais Magufuli, lakini pia na chama chake, kwa sababu sauti zile zilionekana kama ndivyo sivyo ndani ya chama na mambo yamekwisha. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja ana amani yake, si ndio bana? Sasa safari hii amerudi na mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo ametuambia kwamba nilipokuwa natembea kwenda kuapishwa kama rais wa Afrika Kusini nilihisi hasira, machungu ya mateso ya ubaguzi na gerezani, lakini nikakumbuka nimeusubiri uhuru kwa muda mrefu. NIKIENDELEA NA MACHUNGU, hasira, nitaendelea kuwa kifungoni hata kama niko nje ya gereza. Nelson Mandela. Amenukuu miongoni mwa maneno ambayo aliwahi kuzungumza kiongozi wa zamani wa pale Afrika Kusini hayati Mzee Nelson Mandela, Nape Nnauye, ambapo sasa na tweet kwenye Twitter yake kwamba nilipokuwa natembea kwenda kuapishwa kama rais wa Afrika Kusini nilihisi hasira, machungu ya mateso ya ubaguzi na gerezani, lakini nikakumbuka nimeusubiri uhuru kwa muda mrefu. NIKIENDELEA NA MACHUNGU mkwaju hasira, nitaendelea kuwa kifungoni hata kama niko nje ya gereza. Nelson Mandela. Nape amenukuu hivyo. Kwa hivyo ni tweet yake pia ambayo nimeona nilete kwako ndugu yangu, ili nawe uweze kujua kile ambacho anakisema Nape Moses Nnauye, miongoni mwa wabunge machachari kabisa kutokea humo Chama cha Mapinduzi CCM. Nini maoni yako kuhusiana na tweet hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.